Kirinyaga sasa wametaka kuachiliwa bila masharti kwa vijana wote ambao wametekwa nyara. Wakiongozwa na rais wa vijana Njeri Mbogo, vijana hao wamelaani kuendelea kuvunjwa kwa sheria kwa kuwateka nyara vijana ambao wameonyesha maoni yanayopingana na serikali.
See, it is very, very discouraging and it is very disheartening seeing our fathers, our parents during this festive season crying on a national TV just because their children have been abducted, and we hear the government cannot even account, cannot even tell who are these people abducting our young people. And I can tell you, if this continues, us as young people will fight back.
Hii ni nchi gani tuko? Kileo mtu anapotea, kesho mwingine anapotea. Serikali imesema si wao. Ni sawa, sisi tutashughulika, tutachunga wenzetu, tutachunga wenzetu, mandugu zetu, na tunaambia serikali namna hii, kesho asubuhi wao vijana kama hawatakuwa wamepatikana, watuambie tuwatafute sisi wenyewe. We will look for them.
We need the release of Billy because Billy is a law-abiding citizen and is expected to be carrying out his activities like any other Kenyan. We are not happy as youths. Why are you taking us for granted? The other day you were told by former President Uhuru Kenyatta that these guys that are educated and they are unemployed will become a problem to this country.
Namna tukitoka huko kwa sasa tunafululiza hadi